Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tunaendelea bado na aya tafsiri ya aya 125 katika surati al-Baqara. Qaulul haqqi subhanahu wa ta'ala: wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'il an tahhira bayti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Hii aya tumeanza tafsiri yake katika darsa takriban mbili zilizopita, na kufika katika darsa iliyopita ya wiki jana tulisimama katika sehemu ya aya hii ambayo ni sehemu ya pili aliyosema ndani yake Allah Jalla Jalaluhu, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Tukaelezea tafsiri ya aya hii au sehemu ya aya hii, kipande hiki, kwa kupitia katika lafzi mbalimbali na tafsir ya maneno mbalimbali ya wanazuoni wa tafsir, ili kufika katika mradi wa maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokusudia kusema ittakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Tukaelezea maana ya maqam Ibrahim, tukaelezea makusudio ya neno musalla na asli ya maneno haya yalitoka wapi katika mafundisho ya sunna. Tukasoma ahadith mbalimbali kupitia kwa sunan za Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Baada ya kukamilisha sehemu hii ya aya, tunakwenda katika sehemu inayokuja ya tatu ambayo ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahhira baiti lit-ta'ifin wal-'akifin war-ruk'i sujud. Hiki ni kipande cha tatu cha aya hii. Kipande cha kwanza, wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amnan. Sehemu ya pili, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Tuko sasa katika hii sehemu ya tatu ya aya hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'ahidna ila Ibrahim. Ahidna ambayo ni fi'lu madhi, maana yake katika lugha ya Kiarabu na lugha ya Qur'ani ilivyotumika, sababu tamko hili limekuja takriban mara mbili ndani ya Qur'an. Ilivyokuja ndani ya Qur'ani ahidna maana yake wasaina, kama wanavyotafsiri wanazuoni wetu wa tafsiri. Kwa hivyo maana ya ahidna maana yake ni wasaina, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kule katika surati Taha kuhusu Adam alayhi salam. Alituambia walaqad ahidna ila Adama min qabl. Maana ya ahidna ay wasaina, na maana ya wasaina maana yake ni amarna. Kwa hivyo mwisho wa tamko hili maana yake ni amarna. Wa ahidna ila Ibrahima wa Ismail inakuwa maana yake wa amarna Ibrahima wa Ismail kupitia kwa neno wasaina, sababu tamko wasaina mara nyingi linapotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa waja wake linakuwa na maana ya amara. Dhalikum wasakum bihi, dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun, la'allakum tattaqun, la'allakum ta'qilun, kama ilivyo ndani ya Qur'an. Wa wasaina al-insana biwalidayhi, kadhalika hii ni amr. Kwa hivyo wasa inakuja kwa maana ya amr kama ilivyotumika katika aya hii, lakini maana ya ahida maana yake ni wasa. Kwa hivyo tumepata maana ya ahidna maana yake ni tumemusia. Walaqad wa'ahidna ila Ibrahima wa Ismail, na hakika tumekwisha kumuhusia Ibrahim na mwanawe Ismail an tahira baiti litaifin, muitahirishe nyumba yangu hii litaifina, Kwa watu aina tatu. Aina ya kwanza litaifin, watu wanaofanya tawaf. Walakifina, na wale watu wanaokaa pale, wanaokuja kukaa. Al-akif yule mtu ambaye ni muqim aliyekuja kukaa pale katika al-Masjid al-Haram. Waruk'i sujud, na wale wanaoswali. Kwa hivyo hawa ni watu wametajwa sifa tatu ambao Ibrahim na mwanawe Ismail alayhi salam wameamrishwa kuitahirisha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu hawa. Yani aitahirisha nyumba tukufu ya al-Kaaba kwa at-Taif, yule anayefanya tawaf, aitahirishe kwa al-Akif, yule anayekaa pale Makkah, anayekuja pale Masjid al-Haram kukaa i'tikaf au iqama, na aitahirishe kadhalika kwa wale wanaokuja kuswali. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu hii ya aya ametumia lafzi nyingine kumaanisha al-Kaaba ambayo ni baiti. Na tumetaja mara kwa mara hapa kwamba tamko hili katika lugha ya Kiarabu ni mudhaf, au tarkib hii ni tarkib ya idhafa. Bait ni mudhaf na alya ni mudhafun ilayhi. Hii ni dhamir muttasil mabni ala sukuni fi mahalli aljar mudhafun ilayhi. Na hii idhafa katika lugha ya Kiarabu kama wanavyotuambia wanazuoni mara kwa mara, hii idhafa inaitwa idhafatu tashrif. Idhafatu tashrif kwa sababu kuna kiumbe ambacho kimeegemezwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila unapoona katika Qur'ani idhafatu makhluqin ila al-khaliq, hiyo ni idhafatu tashrif. Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema qul ya ibadi alladhina asrafu, ibadi ameleta idhafa hapa ya ibad, na hii ni idhafa ya tashrif ili Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kuwakirimu na kuwatunuku wanadamu kwa tauba. Na kadhalika ayati nyingi ndani ya Qur'ani zimekuja kwa idhafatu al-makhluqi ila al-khaliqi, kama vile naqatullah na baitullah na matamshi mengine kama haya ndani ya Qur'ani inakuja bimaana al-idhafa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa katika aya hii amebainisha kuwa baiti ni nyumba yangu, akainasibisha kwake yeye mwenyewe. Tunakumbusha katika karatasi hii lile swala ambalo lilikuwa limebakia katika masala ya amani ndani ya Masjid al-Haram. Kwa hivyo inshallah tukikamilisha maneno haya leo tutachukua swala hili inshallah. Lingekuwa limekuja kabla tungeanza na jawabu ya hili swala kisha tukaingia katika darasa. Lakini kwa vile tushaanza wacha tumalize inshallah, na huende tukapata wasaa kabla ya kuhitimisha darsa tutajibu swala hili la ndugu yetu Qasim, nafikiri yuko hapa leo ndo akatukumbusha. Naam, yule pale. Tayeb ya ikhwan. Sasa hapa tuna masala ayuha al-ikhwa al-kiram. Ibrahim na mwanawe Ismail wamepewa amri na Allah Subhanahu wa Ta'ala an tahira baiti, waitahirishe nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma huwa hadha al-bait? Al-Kaaba wama hawlaha, waitahirishe. Suala, waitahirishe na nini? Waitahirishe nyumba ya al-Kaaba kutokana na nini? Sasa zikatoka jawabu mbalimbali za wanazuoni, na jawabu mashuhuri, jawabu kubwa ambayo wanazuoni wengi wameitaja wa tafsir katika vitabu vyao mbalimbali ni tathhir albayt alharam min ash-shirki wal-awthan wa mutaalliqatihi. Kuitahirisha nyumba ya albayt alharam, nyumba ya Kaaba, kuitahirisha kutokamana na shirk na mambo yote yanayohusiana na shirki. Tafsiri hii na maana hii inapatikana ndani ya Qur'ani katika aya nyingine, ingawa haikuja waziwazi, lakini imekuja kwa njia ya ishara. Allah Subhanahu wa Ta'ala kule katika surat Al-Hajj, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayt, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayt, baadaye an la tushrik bi shay'an. Na pindi tulipompa wahi, tulipomlekeza Ibrahim alayhi salam, tukamuonesha makana albayt, pahala pa kujenga ile nyumba ya al-Kaaba. Nyumba ya al-Kaaba aliyojenga Ibrahim alayhi salam alijenga biwahyin min Allah, wahi min Allah uliopita kwa Jibril, akaoneshwa aina yabni albayt, hii nyumba aijenge wapi. Kwa hivyo nyumba amejenga Ibrahim biwahyin min Allah, akaoneshwa, ameoneshwa hasa hii nyumba aijenge wapi, mipaka yake, plani yake inaanza wapi mpaka wapi. Bawana, hii ndio maana ya bawana. Bawana li Ibrahima makana Makana albayt, pindi tulipomuonesha Ibrahim tukamlekeza pahala pa kuijenga ile nyumba al-Kaaba, an la tushrik bi shay'an, na kwa madhumuni na kwa malengo ya kwamba usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii khitab imekuja kwa Ibrahim alayhi salam kaannahu huwa al-mukhatab fi hadhihi al-aya, lakin al-khitab lima ba'dahu min al-ajyal wal-umam. Hii khitab ni ya wale wote wanaokuja baada ya Ibrahim, umma zote zinazokuja baada ya Ibrahim alayhi salam. Wa tahira wa an la tushrik bi shay'an wa tahira baitiya wa tahirna wa tahir baitiya, na uitakase nyumba yangu hii. Sasa hii dhamir inakwenda kwa Ibrahim peke yake alayhi salam. Wa tahir baitiya, na uitakase nyumba yangu hii. Wa tahir baitiya litaifina walqaimin. Kule kwenye sura al-Hajj imekuja taif liltaifi, wale wanaofanya tawaf, walqaimin, na wale wanaosimama, warukai sujud, na wale wanaoswali kurukuu na kusujud. Tutaeleza alafu baadaye kule kwenye sura al-Hajj imekuja qaimina, na katika sura al-Baqara imekuja akifin, kwa hikma gani na kwa maelezo gani baadaye tutaeleza insha Allah taala. Sasa tuje hapa katika tumeshika tafsiri ya kwamba tahir katika sura al-Hajj tahir, na kwenye sura al-Baqara tahira, sababu kule khitab imekwenda kwa watu wawili, Ibrahim pamoja na mwanawe. Kwa hivyo kuna alifu tathniya au ambayo ni muthanna ya watu wawili, na kule kwenye sura al-Hajj imekuja mufrad, sababu khitab anaambiwa Ibrahim alayhi salam peke yake, wa tahir. Sasa tumejua maana ya watahir, maana yake ni takasa nyumba yetu au nyumba yangu hii muitakase kutokamana na shirki. Na Ibrahim alayhi salam kama tunavyojua hakuwa mushrik abadan, huwa imamu tauhid, imam mtume aliyekuja kueneza na kufundisha tauhid. Nyumba akaisimamisha kwa malengo ya kusimamisha tauhid mpaka alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala nyumba hii isimame. Suala ambalo ni muhimu zaidi na zaidi tulizingatie katika katikati ya darasa hii wakati tunazungumza maneno haya ayu alikhwa, ni kuwa Ibrahim alayhi salam alipewa amri ya kuijenga al-Kaaba na akaijenga yeye na mwanawe, kama itakavyokuja baada ya aya hii, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wakajenga nyumba al-Kaaba, tauhid ikasimama pale Makkah. Muda ukapita, miaka ikapita, ikatoweka, qurun madhat, baada ya hapo ayyam tawila, kisha siku za kufika zikafika, ile ile al-Kaaba aliyojenga Ibrahim ala qawaid at-tauhid, ala usus at-tauhid, ile ile al-Kaaba ikawa imejazwa masanamu ndani na nje, kukatundikwa masanamu nje, kukawekwa masanamu ndani. Ikawa sasa ile nyumba ambayo ilikuwa imejengwa juu ya misingi ya tauhid imekuwa ni nyumba ya shirki. Sasa swala hili mara nyingi linapita katika fahamu ya Muislamu anapoisoma Qur'an. Ameambiwa Ibrahim, watahira baitiya an tahira baitiya litaifina walakifin. Kwenye suratul Hajj akaambiwa watahhir baitiya litaifina walqaimin. Sasa vipi hii nyumba hii imekuja baadaye ikawa ni chanzo cha shirki, ikawa ni center ya shirki hapa katika mji wa Makkah? Kaifa hasala dhalika? Sasa ili tuelewe swala hili ayu alikhwa, ambalo ni swala la msingi, ni swala la muhimu katika masail ya kielimu, katika ilmu ya aqida na ilmu ya tauhid. Ile nyumba ambayo imesimama katika asasi ya tauhid ikaja ikageuka ikawa ni nyumba ambayo ikawa ni markaz ya shirk, yushrak billahi tabaraka wa taala. Kaifa hasal? Mata hasal? Man faal? Haya ni masala ambayo muhimu muislamu ayajue, masala ya kielimu. Kwa hivyo tunaongeza leo katika maarifa ya muislamu, katika maarifa ya kielimu, tunaelezea maelezo ambayo tutaeleza sasa, tuisikize kwa makini historia fupi ya Al-Kaaba na mji wa Makkah, yale yaliyotokea mpaka yakawa haya yaliyokuwa na yakatokea yale yaliyotokea. Tuanze wapi ayu alikhwa? Tunaanza kule nyuma tulipotaja katika masiku yaliyopita hapa hapa katika darsa hizi, pindi Ibrahim alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala alipompa amri aondoke kule Bait al-Maqdis Asham, amchukue mkewe katika wale wake wawili waliokuwa nao, amchukue mkewe ambaye ni Hajar pamoja na mwanawe Ismail aliyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ampeleke Mji ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha awapeleke. Akawachukua, akawaleta mpaka mji huu ambao unaitwa mji wa Makkah. Akaweka pale, tulioeleza kwa ufupi kabisa maneno haya, kisha akaondoka. Mji wa Makkah wakati huo, ayu alikhwa, ma fiha ahad, ma fiha bashar, ma fiha madar wala shajar. Hakuna mti, hakuna mwanadamu, hakuna kiumbe anaishi. Ardh qahila, ni mji ambao ni jangwa ambalo lilikuwa ni tupu, halina kitu. Jangwa, unaangalia kulia jabali, uangalia kushoto jabali, ma fiha ahad. Hapo ndipo alipowekwa Hajar na mwanawe Ismail. Ibrahim akaondoka, ashatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ummu Ismail amwambia, amuuliza Ibrahim, tatrukna liman, watu achia nani? Nani watu achia sasa wewe enda zako? Ibrahim kama ambaye hasikii anakwenda zake. Maana anajua akianza kusimama kujadiliana na mkewe inakuwa ni kujadiliana juu ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni wahi na amri ya Allah Jalla Jalalu, hakuna majadiliano. Baada ya kumweka mkewe na mwanawe mtoto mchanga mchanga bado pale Ismail anakwenda zake, tatrukna liman, tatrukna liman, hakumjibu. Mwisho Ummu Ismail akapata fahamu kwamba Ibrahim ni nabii na mambo haya hayawezi kuyafanya isipokuwa ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamuuliza, Allahu amarak, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuamrisha? Akasema ay ajal au ay na'am. Akajibu Ummu Ismail, idhan lan yudayyi'una Allah, ikiwa ni hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha, basi katu Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kututupa wala kutuacha. Iman, thiqa na yaqin billahi tabaraka wa ta'ala. Akaondoka Ibrahim, akabaki pale Ummu Ismail na mwanawe. Mnajua yale yaliyotokea baada ya pale, maji yaliyokuwa nayo yale kidogo, yale chakula alichokuwa nacho tende na kadhalika ilimalizika. Ummu Ismail akaanza kwenda mbio na kutapatapa kuangalia wapi atapata maji, wapi atapata chakula na usaidizi. Akaanza kufunga safari min Safa kwenda Marwa, min Marwa ila Safa. Akafanya hivyo mara saba mpaka mwisho akija kitahamaka akakuta pale alipokuwa amekaa Ismail alayhi salam, chini ya miguu yake akipiga ile miguu ikatoka chimbuko la maji ya Zamzam. Katika riwaya nyingi za hadith zinaeleza ni Jibril alayhi salam ndiye aliyekuja kupasua ardhi ile, ikatoka chimbuko la maji ya Zamzam, spring ya maji ya Zamzam au maji ya Zamzam yakatoka kutoka pale. Sasa wakaishi pale Ismail pamoja na mamake Hajar kwa muda. Baada ya muda mchache kukaja familia ya watu wanaotokana na kabila la Jurhum. Riwaya ya Bukhari min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema fajaa bait min Jurhum, nyumba. Kwa hivyo itakuwa ni kama familia, watu fulani, watu wachache katika nyumba fulani, familia fulani ya kabila la Jurhum. Jurhum wanatoka Yemen. Wakapita pale. Kwanza walisimama, walikaa pahala ilikuwa ni mbali na pale karibu na waliposhukia Ummu Ismail na mwanawe. Kisha wakaona kuna ndege pahali wamesimama wanapita. Wakasema hawa ndege hawawezi kuwa pale isipokuwa ni alama kwamba kuna maji. Fa arsalu ahadan minhum, wakatuma moja katika wao ende akaangalia pale kuliko na ndege kuna nini. Yule aliyetuma, alhadith hadha fi al-Bukhari ayu al-ikhwa min hadithi Abdullah ibn Abbas. Yule aliyetuma akaenda akaona pale kuna maji. Akaja akawaambia jamaa, wakafunga safari wakafika paka pale. Fasta'dhanu, wakaomba ruhusa, wakamtaka ruhusa Ummu Ismail an yujawiruha, ay an yaskunu bijiwariha. Wakamwomba Ummu Ismail idhni, ruhusa ya kukaa jirani ya Ummu Ismail kwa ajili ya yale maji pale. Ardh qahila, desert, hakuna maji. Maji katika ardhi ya desert, ardhi ya jangwa ambalo hakuna kitu, ni kama dhahabu. Ndio chimbuko la uhai na maisha. Kwa hivyo wakamuomba idhini wakae pale na wao angaa wafaidike na yale maji, waishi na yale maji, kisha waangalie maisha mengine. Ummu Ismail akawakubalia, wa sharatathum ay ishtaratat alaihim annahu laysa lahum haqqan fil ma. Ummu Ismail akawapa sharti, awaambia nawakubalia lakini hamuna haki juu ya maji. Haki ya maji ni yangu mimi. Mnakubali? Wakasema tunakubali. Wakakaa pale, wakaishi pamoja na wakiwa jirani ya Ummu Ismail na mwanawe. Ismail alayhi salam akakua, akawa katika umri, tangu akiwa ni tifl, kisha akawa mpaka kijana ghulam, mpaka shabba, mpaka akawa barobaro. Falamma shabba wa adrak, na akasoma kutoka kwa kabila hili la Jurhum al-lugha al-arabiyya al-fusha, kabila lugha ya Kiarabu iliyo fasaha inatokamana na kabila la Jurhum. Akasoma kutoka kwao, akaishi na wao pale Ismail alayhi salam. Baada ya pale zawajuhu, wakamuoza hawa watu wa Jurhum, wakamuoza Ismail alayhi salam binti yao. Baada ya hapo Ummu Ismail matat. Hapo ndipo Hajar alayha salam akafariki. Baada ya kufariki kwa Hajar kwa muda mchache, Ismail alayhi salam ashaoa, ana mkewe sasa. Thumma jaahu Ibrahim, akamjia Ibrahim alayhi salam pale pale Makkah tena. Katika riwaya ya Bukhari inasema yutali'u tarikata, kuja kuangalia tarika yake ameiacha vipi. Akija akiangalia tarika yake anamkuta Ummu Ismail Hajar alayhi salam ashaondoka duniani, aliyebaki ni Ismail, na Ismail ashakuwa sasa ni barobaro, ni mtu mzima kahil, au mtu ambaye anafahamu zake na nguvu zake, na tayari ana mke. Alipofika fa bahatha anhu falam yajidh, akamtafuta Ismail hakumwona. Fasala anhu imra'ata, akamuuliza mkewe, akaulizia pale, akaambiwa huyu mkewe hapa, mkewe Ismail. Akamuuliza mkewe Ismail, mkewe Ismail kumhusu Ismail. Akamjibu mkewe akamwambia kharaja yabtaghi lana, Ismail ametoka kwenda kututafutia maisha, ametoka kwenda kututafutia maisha. Ibrahim alayhi salam fasala an aishihim wa hayatihim, akamuuliza yule mkewe Ismail kuhusu maisha yao na hali yao vile ilivyo, mkoje nyinyi, hali zenu ziko vipi hapa, muendeleaje? Baba mtoto sasa, babake Ibrahim alayhi salam, babake Ismail anamuuliza mkewe. Qalat, akajibu yule mke akasema nahnu fi dhiqin wa shidda, sisi tuko katika dhiki na tuishi kwenye tabu. Fashakat lah, akaanza kumshtakia zile dhiki zao, tuko kwenye tabu sisi na tuko kwenye dhiki. Akamsikiza baba ile maneno, alipomaliza, alipomwambia basi akamwambia sasa basi mimi naondoka, na mwambie Ismail alayhi salam akirudi an yughayyira atabata babi, abadilishe kizingiti cha mlango wake. Yule bibi hakufahamu maneno haya nini maana yake. Mzee akaondoka, baba mkonga ambaye ni Ibrahim alayhi salam, wala hakumjua ni nani. Falamma rajaa Ismail alayhi salam, aliporudi, riwaya ya Bukhari inasema kaannahu anasa shay'an, kama aliyehisi kwamba kuna mtu aliyekuja hapa. Subhanallah, nabi ibn nabi. Kwa hivyo akahisi kuna mtu aliyekuja hapa, na uwezekano mkubwa kwamba kama ambaye babake alikuja hapa, pengine alijua kwa harufu au alijua kwa ishara au alijua kwa ilham au kwa kitu chochote. Lakini riwayat al-Bukhari qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kaannahu anasa shay'an, kama alihisi kwamba kuna mtu alikuja. Akamuuliza mkewe, hal ja'akum ahad, kuna mtu aliwajieni hapa? Qalat na'am, akasema ndio. Haya, nani aliyekuja? Akamueleza, akasema shaykhun kadha wa kadha. Akamueleza yule mzee, akasema mtu mzima alikuja hapa, yuko hivi yuko hivi. Katika riwaya zingine akamueleza kwa ile mandhari yake aliyokuwa. Alikuja mzee hapa mkongwe ambaye nguo zake rath thiyab, nguo zake za zamani zamani, mtu ambaye hakukaa vizuri. Akamueleza namna hiyo, hakumsifu. Kisha akasemaje? Akasema thumma saalani an aishina, kisha akaniuliza kuhusu vile sisi tunavyoishi. Qultu, mimi nikamwambia nahnu fi jahdin wa shidda, sisi tuishi katika tabu na tuishi kwenye shida. Wewe ulimwambia hivyo? Sema mimi ninamwambia hivyo. Sampuli ya wanawake hao. Hii ni sampuli ya wanawake wako tangu zama za Ismail alayhi salam na kabla ya hapo. Hii ni aina, ni darsa hii tunapewa sisi na mafunzo kwamba kuna sampuli kadha wa kadha za wanawake. Sasa kuna sampuli ya wanawake ambao hawana kuficha shida wala kuficha dhiki wala kustahimili dhiki wala shida. Dhiki akiipata basi atatangaziwa kila mtu na nyumba yao wote washajua. Na hasa kwa siku hizi walillahi alhamd, kwa vile kuna mitandao na nini, yale yote yanayojiri pale nyumbani Pale kwa pale, yani live zile habari zinafika pale kwa pale. Alichokula pale saa 6, baada ya nusu saa ile habari ishafika pale nyumbani. Sio habari peke yake, mpaka picha inachukuliwa na inawekwa kwenye WhatsApp, chakula cha leo tunkula hichi. Habari zote zinafika nyumbani, shida, dhiki, tabu zote. Hakadha baadhi an-nisa, nasallallahu salama wal afia. Sasa yule bibi akiliposema vile, Ismail alayhi salam akamuuliza, wa hal awsaki bi shay, alikupa wasia juu ya jambo fulani? Qalat na'am, alinipa wasia. Wasia unasemaje? Anasema amarani an aqra alayka salam, aliniamrisha nikutolee salamu, wa an tughayyir atabata babik, na amekuamrisha ubadilishe kizingiti cha mlango wako. Ismail alayhi salam akamwambia, dhaka abi, huyo ni babangu. Waqad amarani an ufariqaki, na ameniamrisha niepukane na wewe, ameniamrisha niepukane na wewe. Falhaqi bi ahlik, kwa hivyo nenda kwenu. Fatalaqaha, akamwacha yule bibi wa kwanza. Fatazawaja minhum thania, akarudi tena kwa watu wa Jurhum alipomregesha yule mke binti yao ya kwanza, wale watu wa Jurhum wakampa binti ya pili. Alipokwenda tena kuposa, hawakumwambia tukupi tena, tulikupa mke wetu, mtoto wetu, ukaturegeshea tena, ukuja tena mara ya pili, ati wataka tena? La. Fazawajuhu ايش thania. Katika mizani za kileo utapawa tena hiyo ikhwa, katika familia ile ile, labda unafanya machezo, utaambiwa sio hapa. Lakini Ismail zuwij mara thania, tamam, akaozwa mke wa pili. Alipoozwa mke wa pili, famakatha ma shaa Allahu an yamkuth, lugha hii maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema akakaa siku za kukaa. Nani sasa? Ibrahim alayhi salam kule Palestine. Thumma aad, akarudi tena, akaja tena Ibrahim alayhi salam, yutali'u tarikata, kuangalia tarika yake mwanawe Ismail, kumwangalia anaendeleaje. Hii ni safari ya ngapi sasa ikhwan? Ya pili au ya tatu? Safari ya tatu ya ikhwan. Safari ya kwanza alipokuja pamoja na kuwaleta Ismail na mamake. Safari ya pili alipokuja akakutana na huyo mke wa kwanza. Sasa hii ni safari ya tatu. Safari ya tatu akija pale Makka akamkuta Ismail, hakumkuta vile vile, akamuulizia, akaoneshwa mkewe. Akioneshwa mkewe akamuulizia kuhusu Ismail, akajibu akasema kharaja yabtaghi lana, ametoka Ismail kwenda kutafutia riziki. Fasalahum au saalaha an halihim wa an aishihim, akawauliza yule mke, akamuuliza kuhusu maisha yao na hali yao wanavyoishi pale na Ismail. Qalat, yule bibi akasema nahnu bikhairin wa sa'a, sisi tuishi katika khairi na tuishi katika hali ya ukunjufu, alhamdulillah. Wa athnat ala Allah, na akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Kalia mke wa khairi, ayu alikhwa. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza, anatuambia fafar bidhati din, fanya bidii ufaulu kupata mke aliye na dini. Taribat yadak, utakuwa wewe huna shida, huna shida kabisa, mambo haya yote yatakuondokea tabu kama hizi. Hali ya Ismail ya ikhwan sio ati kwamba imekuwa ni nzuri, ati yule mke wa kwanza alikuwa katika hali ngumu, sasa hali yake imeboreka, imekuwa bora zaidi. Ndio maana huyu bibi akasema naye hali yake ni ile ile ikhwan, hali yake ni ile ile. Ni bibi ndiye aliyepata bibi wa khairi, ame sasa pata bibi ambaye ni wa khairi. Sasa zile shida na zile tabu hakuweza kuzitoa kumueleza mtu ambaye ni mgeni, hajamjua ni nani. Kwa hivyo zile shida zote akazigeuza kwamba ni khairi, na anashukuru na qanaa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile khairi yote aliyompa na afya na neema alizonazo. Faqalat, akasema nahnu bi khair, sisi tuko katika khairi wa saha na hali yetu ni nzuri. Wa athnat ala Allah, tena akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo akamwambia yule bibi, akamwambia akirudi Ismail alayhi salam, basi aqri'i alayhi salam, mtolee salamu, waquli lahu, na umwambie an yuthbit atabata babi, akitishe kizingiti cha mlango wake, akikitishe sawa sawa. Mzee akaondoka kenda zake. Man hu? Ismail, Ibrahim alayhi salam. Falamma raja'a Ismail, aliporudi Ismail alayhi salam, akamuuliza hal ja'akum ahad, akahisi vile vile, akamwambia na'am, ametujia hapa sheikh, Mtu mzima. Sasa sikilinganisha maneno haya na maneno ya yule mke wa kwanza. Maneno katika mke wa pili akamwambia hasanul hay'a, hay'a yake ni nzuri, mtu ambaye ana nur katika uso wake, ana nawiri, mandhari yake ni nzuri, mashaallah. Huyo mzee alikuja katuliza, fasalani an aishina, akatuuliza vile sisi tunavyoishi na hali yetu hapa. Nikamwambia nahnu bi khairin wa sa'a, sisi tuko katika hali ya khairi, tuishi vizuri. Baada ya kumsifu yule mzee akamuuliza hal awsaki bi shay, alikupa wasia juu ya kitu? Qalat na'am, akasema ndio. Alisema aliniamrisha an uqri alayka salam, nikutolee salamu, wa an tuthbit atabata babik, na ushikilie ukamate uthibitishe kizingiti cha mlango wako. Qala Ismail alayhi salam akamwambia dhaka abi, huyo ni babangu. Wa qad amarani an amsakak, na ameniamrisha an umsikaki, nikukamate sawa sawa, an la ufariqak, nisikuache, nikukamate sawa sawa, nikae na wewe. Kwa hivyo hii ikawa ni ishara na neema na busara na hikma kutoka kwa baba kumwambia mwanawe. Kuna maswali hapa, baadhi الناس, baadhi alikhwa huwa wanauliza kawaida, wanasema sasa kutokamana na hadithi hii au maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, ina maana baba akimwamrisha mwanawe mwache mkeo huyo, amwache? Hili swali tutakuja lidadili wakati mwingine inshallah taala, sababu haya ni masail fiqhiyya, itakuja baadaye. Tamam ayo ikhwa. Lakini hapa paka sasa tuko katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, na tukumbuke ayu alikhwa, huyu aliyezungumza maneno haya kumwambia mwanawe ni nabii, na haya maneno hayawezi kutoka hivi hivi isipokuwa yanatoka kwa hikma na yanatoka kwa busara, na bila shaka ni ilham na wahi rubama min Allah tabaraka wa taala. Tukimaliza hapa ayu alikhwa, sasa Ibrahim alayhi salam akarudi. Baada ya kurudi Ibrahim kenda zake, Ismail alayhi salam akabaki pale, akaishi pale Makkah. Akaishi pale Makkah muda wa kuishi. Kisha baadaye akarudi tena Ibrahim alayhi salam. Safari ya ngapi? Safari ya nne. Tushike sawa sawa ikhwan, hizi safari za Ibrahim alayhi salam tuzijue safari zake zote, akija Makkah ni safari ngapi? Walillahi alhamd. Kwa hivyo hii ni safari ya nne. Ibrahim anatoka Bait al-Maqdis ash-Sham anakuja Makkah. Akija safari ya nne kwa Ibrahim Ismail alayhi salam mwanawe, akamkuta mwanawe sasa amekuwa mtu mzima, walillahi alhamd, amekuwa na yuko pale karibu na birika la Zamzam, anatengeneza pale mambo yake. Katika baadhi riwayat anatengeneza zile uta zake za mishale na nyinginezo za kwenda kuwinda wanyama. Akamkabili babake, akampokea kwa heshima na adabu na taadhima. Baada pale babake akamwambia Ismail alayhi salam, inna Allaha amarani bi amr, Allah subhanahu wa ta'ala mimi ameniamrisha amri. Ismail alayhi salam akamwambia babake, isna ma amaraka rabbuk, tekeleza ile amri aliyokuamrisha Mola wako. Ibrahim alayhi salam akamuuliza mwanawe, watuinuni, utanisaidia katika amri hii? Mwanawe akamjibu, uinuk, nitakusaidia katika amri hii ya abi. Akamjibu Ibrahim alayhi salam kumwambia mwanawe, inna Allaha qad amarani an abni ha huna baitan, Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha nijenge pale, nijenge nyumba. Wa ashara ila akamatin murtafi'a, akaishiria kwa mkono wake au kwa kidole chake, ila akamatin murtafi'a, sehemu ya kilima ambacho kulikuwa kuna umeinuka juu. Pale kulikoinuka juu pale kuna ishara, ndipo aliponiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala mimi nijenge nyumba. Hina idhin au inda idhin, hapo ndipo ambapo Ismail pamoja na Ibrahim wakaanza kufanya kazi ya kujenga nyumba. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala hapo anasema, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail falamma irtafa'a albina, nyumba ilipoinuka juu, ndipo pale Ismail alayhi salam akaenda akamchukulia babake lile jiwe akaliweka, akalipanda Ibrahim alayhi salam, fawada'ahu lahu, akaliweka kumwekea babake. Faqama alayhi, akasimama juu ya jiwe lile Ibrahim alayhi salam. Wa Ismail yunawiluhu alhijara, Ismail anampa mawe babake na babake anajenga, kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita. Na hili ndilo likawa maqam Ibrahim, ambayo ni Ni maqam ya Ibrahim iliyotajwa ndani ya aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hii iliyotangulia. Baada ya kumaliza kazi hii alifanya Ibrahim alayhi salam na kuijenga pamoja na mwanawe, kisha ndipo akaambiwa watahira baitiya litaifina walakifina waruk'i sujud. Kwa hivyo amri ya kujenga nyumba baada ya ilipoteremka, wakajenga nyumba ya Kaaba pamoja na mwanawe, na wakaamrishwa hii nyumba ya Kaaba waliojenga waitakase. Baada ya kumaliza hizi shughuli na kazi hii, Ibrahim alayhi salam sasa ashamaliza kazi zake zote. Baada ya kumaliza kazi zake zote akarudi kwenda zake, na hii ndiyo ikawa safari ya Ibrahim ya mwisho. Falam yarji ba'da dhalika Ibrahim famat, akafariki huko huko Ibrahim alayhi salam kule kule alikotoka mji wa Sham. Tumefahamiana vizuri hapa ikhwan. Kwa hivyo jumla ya safari ni ngapi ayu alikhwa? Safari ni 4. Sasa tuje hapa kwa Ismail alayhi salam, kisha tutachukua swali lako. Sasa Ismail alayhi salam akabaki pale Makka, akabakia Makka akaishi. Wanazuoni wa tarikh wanatuambia akaishi pale Makka Ismail muda wa miaka 130. Miaka 130. Kana min almuammarin. Akaruzukiwa kupitia kwa mkewe wa pili, sio yule wa kwanza, wa kwanza hakuzaa naye. Akaruzukiwa kupitia kwa mkewe wa pili watoto 12. Akaruzukiwa watoto 12. Nafikiri ndio lile swali ambalo nimesema tusilizungumze, tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Haliko wazi sana, lakini ni kama ambaye anauliza huyu ikiwa baba amekuamrisha kuhusu talaka ya mkeo, nafikiri swali ndio hili. Alis kadhalik? هذا هو سؤال سام. نرجع لهذا السؤال ان شاء الله فيما بعد. هذه مسألة ان شاء الله فقهية نعود إليها ان شاء الله بإذن الله. تمام، أحسنت. طيب يا إخوان، فمكث إسماعيل عليه السلام في مكة بعد مغادرة أبيه، مكث في مكة وعاش كم؟ 130 سنة. كم رزقه الله سبحانه وتعالى من الأولاد؟ 12 ولد. Akabaki pale Ismail alayhi salam karuzukiwa watoto 12. Aliko akiondoka duniani miaka yake ilipomalizika Ismail alayhi salam, uongozi wa Makka, kwa sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi wa Makka, yeye ndiye alikuwa msimamizi wa mji wa Makka Ismail alayhi salam. Uongozi wa Makka akauregesha kwa mwanawe mkubwa ambaye alikuwa anaitwa jina lake Nabit. Jina lake anaitwa Nabit. Nabit naye baada ya muda, kwa sababu au dhurufu za kimaisha, wale wanawe wakatawanyika katika ardhi, na Nabit naye kuna riwaya mbili katika masala haya. Masala ya kwanza ni kwamba alifariki, na masala ya pili au riwaya ya pili ni kwamba tanazala anil hukmi, Nabit aliteremka katika uongozi, akarejesha uongozi ila akhwali, kwa wajomba zake. Wajomba zake ni kina nani? Jurhum, watu wa Jurhum. Kwa hivyo utawala ukaondoka sasa kutoka kwa Ismail alayhi salam, ukarudi utawala wa Makka na uongozi wa Makka ukarudi kwa wajomba zake Ismail ambao ni watu wa Jurhum. Watu wa Jurhum wakaendelea kutawala Makka, wao ndio wakawa waongozi, viongozi wa Makka baada wafati Ismail alayhi salam wa ibnihi Nabit. Tucheke historia hii vizuri ya ikhwan, tuende nayo vizuri. Pale ambapo mtatatizika mtaniambia ili nirudie. Kwa hivyo Jurhum wakaendelea kutawala Makka kwa muda mrefu, mpaka likaja kabila lingine kutoka Yaman. Kabila ambalo limetoka Yaman baada ya muda mrefu ni kabila la Khuzaa. Kabila la Khuzaa. Khuzaa wakaingia pale Makka, wakakutana na hawa Jurhum, na Jurhum wakati huo wakawa wamedhoofika katika utawala. Wanazuoni wa tarikh na siyar wanasema sababu za kudhoofika katika utawala hawa Jurhum ni kwa sababu wameingia katika mambo mengi ya ufisadi na mambo mengi ya starehe na shahawat na uasharati na mambo mengine kama haya. Kwa hivyo baada ya hapo walipoingia wale Khuzaa, ikawa ni rahisi kupambana nao na kuwatoa. Khuzaa ndio wakawa wao sasa ni watawala wapya wa mji wa Makka. Kwa hivyo wakaondoa Jurhum, utawala na uongozi wa Makka ukaingia katika mikono ya Khuzaa. Ulipoingia utawala katika mikono ya Khuzaa min al-Yaman, ukaendelea ule uongozi mpaka ukafika katika utawala wa bwana mmoja katika hili kabila la Khuzaa, Jina lake anaitwa Amr ibn Luhay. Kwa kirefu jina lake laitwa Amr ibn Luhay al-Khuzai. Huyu bwana ambaye alikuwa ni Sayyid Bani Khuzaa pale Makka, ndiye yeye alikuwa kiongozi miongoni mwa viongozi wa Bani Khuzaa, yeye akawa kiongozi wa yule wa mwisho wa Bani Khuzaa. Na katika zile safari zake walizokuwa wakifanya kama kawaida ya watawala, wanakwenda safari huku na kule, akaenda katika safari zake mji wa Sham. Alipokwenda Sham, akirudi Makka, akawaletea zawadi kutoka Sham. Zawadi aliyokuja nao kutoka Sham ni sanamu. Wanazuoni wa tarikh wanasema jina lake ni Hubal. Makka kulikuwa hakuna sanamu hata moja. Muda wote huu ambao tumeutaja tangu aondoke nani? Ibrahim alayhi salam kusimamisha tauhid, akaja mwanawe Ismail, vizazi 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 mpaka kabila la Jurhum likaondoka, wakaja Bani Khuzaa. Sasa Bani Khuzaa katika utawala wa Amr ibn Luhay, akaenda zake Sham. Akirudi kutoka Sham akaingia Makka, akawaambia enyi watu wa Sham, mimi nawaletea zawadi muhimu kutoka Sham. Zawadi gani? Akawaambia sanamu huyu. Nini hii? Hii sanamu. Nani huyu sasa? Akamwambia huyu ni sanamu ambaye anafaa kuabudiwa. Na kuabudiwa kwake ni kwamba huyu sanamu anampeleka mwanadamu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Hii ndio hoja walizokuja nazo. Kwa wakaja na sanamu wa Hubal. Hubal au jina lake lingine lolote lile litakalokuwa, ikhtilafu mbalimbali za riwaya za wanazuoni wa tarikh. Kwa hivyo baadhi ya watu wakamsikiza, wakamfuata, na wengine wakampinga. Kama vile kawaida ya mwanadamu, pindi kunapotoka jambo lolote geni, jambo lolote hata la batil linapokuja, jambo lolote la batil likiingia katika mujtama, likiingia katika society, lazima kuna watu ambao watalikubali. Kuna baadhi ya watu watakaolikubali. Wale walio na akili watalipinga, na wale dhiafu nufus, dhiafu iman, dhiafu shakhsiyya, watu ambao hawana misingi, hawana misimamo, hawana personality, hata hawajijui wao nani. Wakiambiwa twende hivi twende, twende hivi twende, wanafuata masalih, wanafuata mambo ya kidunia. Hawa ni watu dhiafu nufus, wanafuata. Sasa hivi kukazuka dini mpya nyingine ya kuabudu ndege, kuabudu njiwa, kuabudu kurabu, watu watafuata. Leo leo kukazuka, tafuata watu. Kama mnavyosikia ikhwan na mnavyoambiwa kila siku, kunazuka dini hii, kunazuka dini hii, mara kuzuka dini hii, mara kwa sema kunazuka watu wasema hakuna dini kabisa, na watu wanafuata. Hakadha. Kwa hivyo huyu alipozungumza maneno haya Amr ibn Luhay akapata wafuasi, na baadhi ya watu wakampinga, mpaka akatungwa mashairi, watu wakamkejeli na watu wakamshambulia Amr ibn Luhay kwamba umeleta wewe mambo, ukameleta aliha hapa katika mji wa Makka wakati ambao kulikuwa hakuna anayeabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ilahan wahidan. Mashairi marefu takriban beti kama 10 au 7, wakati pengine hauruhusu, tutaka kumaliza haraka haraka kisa hichi, tufike pale mwisho tunapotaka. Inshallah taala tukipata wasaa tutakuja kuwasomea zile abiyat. Kwa hivyo akashambuliwa Amr ibn Luhay, lakini kadhalika akapata wafuasi wa kumfuata. Tusimame hapa katika utawala wa Bani Khuzaa, tutaendelea inshallah taala baada al-adhan. Kabla tujakamilisha maneno haya ayu alikhwa, mzee wetu ndugu yetu Al-Akhsami, Sheikh Sami sasa hivi alikuwa hapa, alikuwa anatukumbusha masala ya kisa cha kuchinjwa kwa Ismail alayhi salam, amri ya Ibrahim kumchinja mwanawe Ismail alayhi salam. Ya bunayya inni ara fil manami anni athbahuka fanzur madha tara. Anasema kwamba hatukukitaja hiki kisa wakati tunapozungumzia maneno ya Ibrahim na mwanawe Ismail alayhi salam. Na sababu yake ayu alikhwa ni kwa sisi katika haya maneno yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho tulikuwa tunasoma hadithi ya Abdullah ibn Abbas fi sahih al-Bukhari, na katika hadithi hii haikutajwa kisa cha Ibrahim kumchinja mwanawe Ismail alayhi salam. Kwa hivyo tumeshika ile riwaya ya Ibn Abbas peke yake, sababu lengo na madhumuni ilikuwa ni kuelezea masala ya kujenga al-Kaaba. Tamam? Lakini pale katikati yako masala ya Ibrahim alayhi salam kwamba alipokuja kumwambia mwanawe na kumpa mwanawe yale maneno kama Qur'ani ilivyotuelezea kwamba aliona katika usingizi, inni ara fil manam anni athbahuka fanzur madha tara. Haya yalitokea kadhalika miongoni mwa yale yaliyojiri baina ya Ibrahim Na Ismail alayhi salam. Kwa hivyo inshallah tukifika wakati wake kule katika maneno yanayohusu Ibrahim na mwanawe kule mbele, pengine inshallah taala tutakuja kueleza kwa kirefu. Lakini hatukutaja kwa sababu riwaya ya al-Bukhari fi riwaya ya Abdullah ibn Abbas fi sahih al-Bukhari lam tadhkur hadhihi riwaya mas'alata dhabhi Ismail alayhi salam. Tamam Sheikh Sam? Naam, asante. Twende mbele ya ikhwan. Tuko kwa Khuzaa. Khuzaa wakatawala Makka muda waliotawala. Kisha akaja bwana mmoja Makka pamoja na kabila lake ambaye jina lake anaitwa Qusay. Qusay bin Kilab. Qusay bin Kilab alipoingia Makka, na yeye akifika Makka akawakuta Khuzaa wako pale, wakati ambapo utawala wao tayari pia umeanza kudhoofika. Wakapambana katika yale mapambano ambayo kawaida yanatokea baina ya makabila, wakaweza kuwaondoa Khuzaa na wao pia wakaondolewa. Kwa hivyo kama Jurhum walivyoondolewa wakaregeshwa Yemen, Khuzaa nao kadhalika wakatolewa pale katika mji wa Makka, faujlu wakatolewa pale wakatawanyika, wengine wakarudi Yemen, wengine wakaenda katika miji mingine. Kwa hivyo alhasil aliyetawala sasa Makka baada ya Khuzaa akawa ni Qusay bin Kilab, yeye pamoja na watu wake. Huyu Qusay bin Kilab akatawala Makka na akaleta uongozi Makka na akaanza kujenga sasa mji wa Makka katika kubadilisha Makka kuwa ni mji kamili, na akakusanya matumbo ya Makureish pale Makka, akawaita wote makabila ya Quraysh pale Makka. Baada ya kwamba ametawala pale Makka na akaanza kujenga Makka katika kujenga katika hali ya kuwa ni mji, baada ya kuwa ni Makka zamani ilikuwa ni makabila yanaishi katika yani kama mitaa mbalimbali. Sasa alipokuja Qusay bin Kilab akaikusanya hii miji yote akatengeza Makka kuwa ni mji mmoja. Baada ya kuikusanya Makka kuwa ni mji mmoja, akaweka nyumba ya halmashauri pale Makka ambayo akaipa jina la Darun Nadwa. Daru an-Nadwa ambayo ilibaki hiyo katika tarehe ya Jahiliya mpaka wakaja Makureish. Ikawa Makureish kila wanapofanya mambo yao, wanapotaka kuchukua uamuzi wa jambo fulani, wanakwenda kukutana Daru an-Nadwa. Daru an-Nadwa aliyoianzisha ni Qusay bin Kilab. Yeye ndiye alianzisha Daru an-Nadwa. Kwa lugha ya kileo tunasemaje, kama nyumba gani vile? Nyumba ambayo mashauri yote yanafanywa pale ndani. Kila kitu, mawazo, maamuzi, nini, kila kitu, mambo yote, mambo yote ya utawala, mambo ya uchumi, mambo yao yote pale Makka yanachukuliwa uamuzi pale katika Daru Nadwa. State House. Haya, Parliament, State House, majina mbalimbali. Lakini alhasil hii ikawa inaitwa Daru Nadwa ambayo Qusay bin Kilab alianzisha. Kisha Qusay bin Kilab akakusanya yale matumbo ya Quraysh. Matumbo ya Quraysh ni matumbo gani? Ili tujue matumbo ya Quraysh ikhwan, ni muhimu kumjua Quraysh mwenyewe ni nani. Sasa sisi mara nyingi tunasikia Quraysh, Quraysh, Quraysh. Quraysh ni mtu ikhwan. Quraysh ni mtu ambaye jina lake anaitwa Fihr bin Malik. Fihr bin Malik. Katika ile nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukisoma, kuna mmoja katika babu zake anaitwa Fihr bin Malik bin Fihr bin Malik. Katika riwaya ya wanazuoni iliyo na nguvu zaidi. Iko riwaya nyingine inasema la, Quraysh ni An-Nadhr bin Kinana. An-Nadhr bin Kinana, lakini mashuhuri zaidi ni kwamba Quraysh ni Fihr. Sasa huyu Fihr, yale matumbo yake, yani wale wana watoto wake ndio wanaotengeza makabila ya Quraysh. Kwa hivyo Qusay akawakusanya. Alipowakusanya akawaganyia mamlaka ya Makka na utawala wa Makka. Akawaambia nyinyi mtakuwa ni masuul wa kazi fulani, na nyinyi mtakuwa masuuli wa kazi fulani, na nyinyi masuuli wa kazi fulani. Akagawanya zile kazi za Makka, na yeye mwenyewe Qusay akajihifadhia kazi nne. Yeye mwenyewe akazuia kazi nne, hizo hakuzitoa. Akawapa wote makabila ya Quraysh, akawapa kazi zao. Nyinyi mtakuwa kazi fulani, nyinyi mtakuwa kazi fulani. Kazi nne ambazo ni ashraf al-a'mal akazibakisha kwake Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b. Kazi nne zenyewe ni kama zifuatazo. Kazi ya kwanza ni asidana. Asidana ni kazi ya riayatul Kaaba, ni kazi ya kuichunga al-Kaaba na kuilinda al-Kaaba na kuiangalia al-Kaaba na kuiosha na kuiangalia kwa kila namna na kwa kila njia. Hii yaitwa asidana. Kazi ya pili asiqaya, kazi ya tawzi' Au tawfir alma li zairi Makkah, kazi ya kuganyiza maji kwa wale wanaozuru Makkah. Wale wanaoingia Makkah hasa Bait al-Haram na Masjid al-Haram wanapewa maji. Sasa ile sharaf ya kuwapa watu maji na utukufu wa kuwapa watu wageni wa nyumba tukufu ya Al-Kaaba kuwapa maji, akaizuia yeye. Hii inaitwa siqaya. Tumeelewana vizuri ikhwan? Kazi ya nne ni kazi ya afwan, ya tatu ni kazi ya ar-rifada. Kazi ya ar-rifada ni kazi ya tat'im an-nas fi ayami Mina, ni kazi ya kutoa chakula bure kuwapa watu siku za Mina. Tangu wakati wa jahilia kuna mambo ya Mina na mambo ya haji, ikawa katika yale mabaki ya dini ya Ibrahim alayhi salam, katika yale mabaki. Kwa hivyo katika siku za Mina watu wakawa wanapewa chakula. Hii kazi ya kupewa chakula bure kadhalika inasimamiwa na Qusay bin Kilab. Na kazi ya mwisho ni kazi ya al-liwa ya nne. Kazi ya al-liwa huwa aqdu raya tahta al-hakim au al-imam au sheikh. Ni kazi ya kufunga bendera ya yule kiongozi anayesimamia na anayetawala. Na bendera yenyewe kulikuwa si bendera ambayo ina chapa kama vile bendera zile leo zetu tunazozijua, kuna choro marangi na nini. La, bendera hii inakusudiwa hapa mara nyingi wakati ule wa zamani wa jahilia ilikuwa bendera mara nyingi ni kanzu ya yule kiongozi, kanzu yake. Ikikosekana kanzu ni kilemba chake, inafungwa na iwekwa juu kabisa, ile kanzu yake inajulikana, hii ni kanzu ya Qusay bin Kilab. Ndio ilikuwa bendera ya ikhwan. Tumeelewana vizuri eh? Wazi? Hizi kazi nne Qusay bin Kilab akazibakisha kwake. Baada ya hapo Qusay bin Kilab naye akaondoka duniani. Kuondoka duniani akapasia utawala wa Makka, akampasia mwanawe ambaye alikuwa ni mkubwa kati ya wanawake wa watoto wake, ambaye anaitwa kwa jina Abdud Dar. Abdud Dar. Abdud Dar alipofariki, utawala wa Makka ukarudi kwa ndugu yake Qusay bin Kilab ambaye jina lake ni Abd Manaf. Abd Manaf alipofariki, utawala wa Kaaba na hasa hizi kazi nne ambazo tumezitaja, mahia asidana wasiqaya warifada walliwa, hizi kazi yule anayezishika ndio yeye masul wa Makka, yeye ndiyo kiongozi wa Makka, hizi kazi nne ukizishika. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anawashambulia Quraysh katika Qur'ani, anawajibu, aliwapa maneno, aliwashambulia katika uongozi wao ndani kabisa kwenye uongozi. Aliwaambiaje? Aliwaambia aj'altum siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir. Unaona mashambulizi makali ndani ya uongozi wao akawashambulia. Ndio maana tuelewe haya matamshi yalikuja vipi ndani ya Qur'ani. Kwa nini Allah alikusudia hasa akasema siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram? Sababu hizi ndizo zilikuwa kazi kubwa ambazo wale watawala wanazozisimamia. Tulimeelewa vizuri ikhwan? Haya. Kwa hivyo Abd Manaf alipoondoka na yeye akamwachia mwanawe ambaye ni Hashim. Hashim alipoondoka utawala na uongozi wa Makka na hizi kazi nne akamwachia Abdul Muttalib. Ikabaki uongozi na usimamizi wa Al-Kaaba. Usimamizi wa Kaaba kwa hizi kazi nne ukabaki katika Abdul Muttalib mpaka siku za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na utaendelea kubakia hivyo ila yaum al-qiyama, mpaka siku za alizotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hakika tunasema yaum al-qiyama kwa sababu kuna maneno ambayo yanahusiana na yale maneno ambayo tumesema kwamba ni jawabu. Na yaum al-qiyama tunayokusudia hapa ayu alikhwa ni kuwa kabla ya kiyama Kaaba kama mnavyojua katika hadith itabomolewa na kuharibiwa. Kwa hivyo mpaka ifike wakati huo, na wakati huo ukifika maana yake ni kwamba tayari kiyama kiko tayari. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam alisema kwenye hadith, yahdimu al-Kaaba dhusuwaiqataini min al-Habasha, al-hadith al-Bukhari. Atakayebomoa na kuivunja Kaaba ni mtu ambaye dhusuwaiqatain, hii ni wasf li hadha al-insan min al-Habasha, ni watu wa Habasha atakayekuja kuibomoa al-Kaaba na kuivunja. Tumefahamiana vizuri ikhwan. Kwa hivyo Kaaba mwisho wa kwisha kabla ya qiyam saa, wakati ambapo kutakuwa hakuna tena Uislamu. Na maana yake kwamba hakuna tena Uislamu, hakutobakia mtu anayesema la ilaha illa Allah, hakuna kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaaba inayo tena kazi, haina kazi, tuhdam. Kaaba itabomolewa. Hii Kaaba al-musharrafa ayu al-ikhwa, al-hadith al-Bukhari. Sasa tufahamu maneno mazuri ambayo nitayaunganisha pamoja na wakati uliobakia, nitayaunganisha na yale majibu ambayo ilikuwa tumeyasema. Sasa Ibn Hajar al-Asqalani kule katika sahih, katika Fathul Bari, alipokuwa anafafanua na kuelezea na kusherehesha hii hadith ya Bukhari inayosema yahdimul Ka'ba dhu suwaiqatayn min al-Habasha, akasema Ibn Hajar al-Asqalani ayu al-ikhwa al-Hafidh, madha qala? Anasema waqad waqa'a qabla dhalik, na kushatokea kabla ya hayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yatatokea, kabla ya hapo yashatokea waqa'i' kathira, matukio mengi yashatokea kabla ya haya aliyosema Mtume alayhi salatu wasalam, kubomolewa kwa al-Kaaba na kuharibiwa. Kaaba itabomolewa na kuharibiwa. Sasa kabla ya hapo Ibn Hajar anasema kushatokea matokeo mengi. Min a'dhamiha, miongoni mwa hayo matukio mengi yaliyotokea, tukio kubwa kabisa ma waqa'a, ni yale yaliyotokea min al-qaramita, kupitia kwa watu wanaoitwa Qaramita. Tushawahi kuwataja hapa, kiongozi wao yule alikuwa Abu Tahir. Baada 300, baada ya miaka 300 Hijria, haithu dakhalu al-Masjid al-Haram, pindi walipoingia al-Masjid al-Haram, qatalu faqatalu al-muslimin, wakawaua waislamu wengi sana. Wahum yatufuna bil bait, na waislamu walikuwa wanafanya tawaf bil bait al-haram. Maelezo marefu ayu alikhwa. Kwa hivyo wakawaua, waqala'u al-hajar al-aswad, wakalingoa hajar al-aswad kutoka kwenye Kaaba hawa Qaramita. Tukio hili limetokea baada al-mi'ati athalitha, baada ya miaka 300 Hijria. Wakalingoa lile al-hajar al-aswad, wakaenda nalo, wakakaa nalo, famakathu ma'a, wakakaa na hili hajar al-aswad muddatan tawila, muda mrefu. Fi baadhi riwayat miaka 20 na wamekaa nalo, katika baadhi ya vitabu vya wanazuoni wa hadith na tafsir, muda wa takriban miaka 20 na wamekaa nalo lile hajar al-aswad. Maana yake kwamba al-Kaaba wakati huo halina hajar al-aswad, mpaka amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ikapita kwamba lile jiwe lirudi na liregeshwe kule kutoka kwao. Mazungumzo marefu, pengine wakati sasa hivi hauruhusu kueleza ilikuwaje lile jiwe likarudi hajar al-aswad. Lakini mahallu shahid sasa ikhwan, jawabu ya haya maneno ni anasema sasa Ibn Hajar baada ya kueleza tukio hili, anasema kullu dhalik, haya yote tuliyoyataja, la yuaridhu qawlahu ta'ala, hayapingani na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema awalam yarau anna ja'alna haraman aminan. Haya yote tuliyozungumza hayapingani na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema kwani hawaoni hawakufar Makkah maQuraysh ya kwamba sisi tumeifanya haram hii kuwa ni pahala pa amani. Haipingani. Limadha la yuarif? Kwa nini haipingani? Anasema fa inma waqa, kwa sababu haya yaliyotokea yote yametokea biaidi almuslimin, kwa mikono ya Waislamu. Fahuwa, kwa hivyo matukio hilo ambalo limetokea kupitia kwa mikono ya Waislamu, waliofanya haya ni Waislamu. Kwa hivyo tukio hili lililopitia kwa mikono ya Waislamu mutabiqun, kwa hivyo linakwenda sambamba, linawafikiana, mutabiqun linawafikiana biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, linawafikiana na kauli hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, alisemaje? Walan yastahilla hadha albayt illa ahlu, hakuna atakayehalalisha nyumba hii isipokuwa watu wake. Hakuna atakayehalalisha nyumba hii. Kuihalalisha kivipi? Kuihalalisha sababu albayt alkaaba yusamma albayt ايش? Alharam, ni nyumba ya haram. Nyumba ya haram maana yake kuna mambo mengi yaliyoharamishwa pale ndani yasifanywe. Sasa watakuja watu watakaokuja kuhalalisha yale yaliyoharamishwa fi almasjid alharam, manhum ahlu, ni watu wa nyumba hii, na watu wa nyumba hii ni Waislamu. Kwa hivyo yakatokea yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqu al-masduq alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo hapa Mtume alayhi salatu wasalam istihlal albayt hazungumzii masala ya kuibomoa.
La, kubomoa nyumba ya Kaaba na kuivunja nyumba ya Kaaba, hili Mtume alayhi salam ashatubainishia na ashatuambia mpaka nani nani watu gani. Al-Habasha. Thumma ta'ti al-Habasha, alafu atakuja Habasha. Katika hii hadith inayosema walan yastahilla al-bait illa ahlu, al-hadith alladhi rawahu Ahmad wa Ibn Majah min hadithi rawahu Ahmad ibn Hibban, rawahu Ahmad ibn Hibban min hadithi Abi Huraira kadhalik. Kwa hivyo hii hadith Mtume alayhi salam ndani yake pale pale akaeleza baadaye watakuja al-Habasha wataiharibu hii nyumba ya Kaaba, la yu'mar ba'dahu abada. Wa baada kuiharibu hii nyumba na kuibomoa haitajengwa tena milele na kamwe mpaka kusimama kiyama. Hakuna tena kuijenga nyumba al-Kaaba. Tumefahamiana vizuri ikhwan mpaka hapo. Kwa hivyo hapa tulipofika ndipo tunaona pale bin Abdul Muttalib walipokuwa ni wao ndio wasimamizi. Sasa kumaliza kabisa hiyo alikhwa, ili maneno haya tusiyabakishe yakiwa kidogo hayakukamilika, kwa sababu tutatoka na fahamu ambazo haziko sawa. Kwa hivyo tukamilishe maneno machache yamebakia ikhwan, tanuia radhi kidogo kwa wakati. Kwa hivyo lakini na hofia msije mkatoka na fahamu ya kwamba nyumba ya Kaaba imebaki katika shirki. Tumalize haya maneno ikhwan, maneno machache yaliyobaki. Uongozi na usimamizi wa Kaaba ukarudi katika kwa mikono ya Bani Abdul Muttalib. Sasa ukaendelea hivyo mpaka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Madina akaingia Makkah. Alipoingia Makkah fatihan, akiwa anafungua mji wa Makkah, anauteka mji wa Makkah. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjid al-harama in sha'a Allahu aminin idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja inna fatahna laka fathan mubina. Aya zote hizi zinazungumzia kuhusu fathu Makkah. Kwa hivyo akaingia mji wa Makkah fatihan muazzaran azizan kariman sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada kuwa wamemtoa miaka nyuma wakiwa wamemdhalilisha na wakiwa wanajaribu kumtweza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mutimmun nura katika kila mambo ya dini na katika kila jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipitisha. Aliporudi Makkah akaingia mji wa Makkah, kama mnavyojua, tunasema kwa mukhtasari, pengine kisa hichi baadhi yenu wanajua masala au kisa cha fathu Makkah. Alipoingia pale fathu Makkah, ayu alikhwa, ayu sana min alhijra, athamina min alhijra, ahsante. Alipoingia mji wa Makkah ikhwan, amezungukwa na wale kufaru Makkah Quraysh, wote wako pale. Wote wametuliza miili yao, vichwa vyao viko chini, nyuso zao ziko chini, hali ya hofu na hali ya ru'b na kicho kimewaingia. Yule yule ambaye juzi miaka iliyopita walikuwa wakimdhalilisha na wakimfanya ni mnyonge, leo anaingia akiwa ni aziz, leo anaingia akiwa na nguvu na akiwa na jeshi kubwa, jeshi la watu 10,000 anatoka nalo kutoka Maka, 10,000 muqatil. Hapa ambayo nini nao kama nyinyi ni waume wote wakainamisha vichwa ndani ya mji wa Maka. Akaingia mji wa Maka akasema yale maneno ambayo aliyasema kama tulivyoeleza kule nyuma, man dakhala baitahu fahuwa amin, man dakhala almasjid alharam fahuwa amin, man dakhala baita Abi Sufyan fahuwa amin, isipokuwa watu watano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hawa watano wauawe, hata kama wamejiangika na al-Kaaba wauawe. Wale waovu wao katika wao kabisa wauawe. Mmoja wao ni Uqba bin Abi Mu'ayth. Mnamkumbuka Uqba ya ikhwan? Yule tulisema katika darasa iliyopita alikuja akamwagia Mtume alayhi salatu wasalam yale ule uchafu wa ngamia. Sala jazur. Uchafu wa ngamia, yule ngamia anapozaa sasa ile yale matumbo yake na yale mambo yanayotoka yale pamoja na kuzaa, ndio aliochukua Uqba bin Abi Mu'ayth akamwagia Mtume juu ya kichwa chake, wa huwa sajid. Hawa watano la amana lahu, hawana amani, wauawe aina wujidu. Sasa Mtume alipoingia pale Kaaba, ayu alikhwa, Kaaba imejaa masanamu, Kaaba imezungukwa na shirk. Ile nyumba ambayo babu yake Ibrahim alayhi salam asasahu ay hadha albayt ala usus at-tauhid wa ala ibadati Allah tabaraka wa taala wahdahu, tahira baiti litaifin wal akifin. Sasa akaingia pale Kaaba. Alipofika pale Kaaba ikhwan, fa amara bi Uthman ibn Talha, akatoa amri aletwe Uthman ibn Talha. Sahaba huyo ikhwan, Uthman ibn Talha. Akaja Uthman ibn Talha akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, nipo ufunguo wa Kaaba. Ufunguo wa Kaaba uko katika mikono ya Uthman ibn Talha. Akampa Mtume alayhi salam ufunguo wa Kaaba. Fa amara bil Ka'bati fafutihat.
Akatoa amri al-Kaaba ikafunguliwa. Fa amara bi an tuksar al-asnam ma fiha min al-asnam, akatoa amri waingie pale waume muqatilin wavunje bomoe masanamu yote yaliyoko ndani ya Kaaba. Kwa hivyo kulikuwa na masanamu mpaka ndani ya Kaaba kuliwekwa masanamu ya ikhwan. Sio nje peke yake, mpaka ndani. Kukabomolewa masanamu yote yaliyokuwa pale ndani yakatolewa, na huku wanasema waqul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Baada ya hapo washatolewa wale masanamu wote, nyumba ishasafishwa ndani ya Kaaba. Thumma dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Kaaba al-musharrafa, kisha akaingia mtume alayhi wasallam ya Kaaba, yeye huwa wa Usama bin Zaid wa Bilal bin Rabah, yeye na Usama na Bilal. Walipoingia hawa peke yao, wa ughliqa albab, mlango ukafungwa, wakawa wao peke yao ndani, watu wako nje hawajui ndani kunafanyika nini. Fadakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thumma salla rak'atayn. Tunasoma riwaya ya Bilal bin Rabah, riwaya ya Usama bin Zaid ni masala khilafia tunaiacha ikhwan. Fa Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu anasema akaswali rak'a mbili baina ya amud zile mbili zilizoko ndani ya Kaaba, nyuma kuna amudi tatu, baina ya zile amudi mbili akaswali rak'a mbili. Thumma ba'da dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kabbara fi zawaya albayt, akaleta takbir katika zile nguzo za nyumba ya Kaaba. Thumma fataha albab, kisha akafungua mlango wa Kaaba. Wa masaka bi jiwari albab au bi amudai albab, akashika zile kuta mbili au pembe mbili za nyumba ya Kaaba, mlango wa Kaaba, babu al-Kaaba, akasimama pale akashika zile kuta mbili za mlango wa Kaaba, wa huwa qaim, na huko amesimama anawaelekea kufar pale kwenye Masjid al-Haram. Ndipo pale akawaambia madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Haya maneno akiyasema mtume amesimama ala babil Kaaba, ashasafisha yale masanamu yote yaliyoko ndani. Ndio pale wakamwambia akhun karimun wa ibn akhin karim. Mtume alayhi salam akamwambia idhhabu fa antum atlaqa, mpaka mwisho wa hadithi hii. Mtume alayhi salam akatoka baada ya pale akafunga mlango wa Kaaba, akachukua ufunguo akamkabidhi Uthman ibn Talha, akamwambia khudhuha, chukueni, khalidatan talida, chukueni ufunguo huu wa Kaaba. Khalida, utabakia kwenu usimamizi wa Kaaba, talida, milele na milele, la yanzi'uha ankum illa dhalim, hakuna yoyote atakayechukua utawala huu na usimamizi huu, sidana si sidana al-Kaaba, hakuna atakayejaribu kuwanyang'anya na kuwachukua isipokuwa ni dhalim. Kwa hivyo ndio maana ukabakia sidanat al-Kaaba fi Bani Abd al-Muttalib ila yaumina hadha. Uthman bin Talha ni katika kabila la Bani Abd ad-Dar, na Abd ad-Dar anatokamana na Qusay bin Kilab. واضح يا الاخوه؟ نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.